Wewe ukitaka kujua kama sisi hatari, wewe uliza kipindi hiko. Kipindi hiko tunapiga dimba. Inaitwa moto mchibuyu, mwana kitukulu kidagala cheni Elizabeth mwana wa mtu tundisa mwana liamba liamfipa. Hapo sasa ndio watu wanatengeneza mipango ya kupiga hela. So wewe unasema nini na kadhalika. Ah, sisi tunapiga hela. Kipindi hiyo inaitwa kupiga hela. Wewe unatembea na karatasi tu au na nyoka yako. Nyoka unamwachia yule. Achia nyoka yule afu unazungusha dimba unamwaga unga hivi. Piga bwindo. Ataongea lugha tatu, atawasalimia watu wa mkoa wa Dar es Salaam. Atacheza nzawise. Huyu nyoka ana kawaida ya kufyatuka kama mshale wa Masai kutoka Longido kule. Tali. Wewe kaa hapo hapo, macho matatu kama nazi, lakini huoni. Nataka nikuonyeshe maajabu hapa. Hapa na kijiti changu kutoka Kolero. Hey. Hapo sasa ndio unasebenzwa. Unaona bwana, wewe mwenyewe hujui. Hapo hatari. Hapo ngoma ishakuwa ngumu, jua kali saa 6 mchana, alafu uelewi sasa. Hapo kama kitu mantilie wali yelo lakini hamna. Hapo ngoma ngumu, kesi ya ngoma ngumu maana yake yani watu wanaume watashindwa sasa. Hapo unasikia huyu nyoka na mchezo wa kufyatuka huyu. Usiniangushe. Ehe, kaa katika hali yako. Macho matatu kama nazi lakini huoni. Tatoa pesa nyingi, nitawashangaza watu wa mkoa wa Dar es Salaam au watu wa Shinyanga. Mna mchezo wa kusema kwamba mifugo yenu inaibiwa. Na kijiti changu kimoja kikali sana hapa. Nikikupa hiki mtu akija aoni ng'ombe wala zizi. Hey. Tulia hapo hapo nikuonyeshe. Nyoka huyu ana mchezo wake. Ana uwezo wa kucheza vijimbo vya mizimu. Anacheza nzawise, ngoma ya Kongomani au Aurlus Mabele. Lakini sasa hivi anaweza kucheza kijimbo cha Diamond kanchambue kama karanga. Mizimu wenyewe umekipitisha kile kijimbo na kina wasiwasi. Wewe tulia hapo hapo. Huyu ana mchezo wa kufyatuka huyu. Akifyatuka nitamtuliza, nitamwagia kidogo dawa yake hapo. Hey. Sasa leo nataka niwaonyeshe kama Mwanza Unyarugusu. Hayati Mwalimu Nyerere mwenyewe alisema si mchezo. Nilimwaga pesa pale, nilidondosha bonge ya mvua pale. Watu wanataka kukimbia, nikamwambia tulieni ya mloi hapa. Mvua inanyesha kule kwenye dimba langu, mvua inyeshe. Watu wanashangaa, wanaangalia kushoto na kulia, sema nataka niwalipue hapa. Leo nitamwaga ingendo, nitatimbula timbula, nitaonyesha masembele, binti Biubwa, binti Kimbwela, mwana Msolo Paganza, binti Miono katika mizimu ya Rukwa kule. Usiniangushe kabisa hapa. Kumbuka bibi yangu alivyoenda Kolero kule, akakutana na Tekelo wa Mkoma mwenyewe, akakubali. Tekelo akaweka msinga juu, akafanya ship. Bibi akasema hapa nimekuja kupiga, akapiga chaka cha. Watu wakashangaa pale. Maajabu yalitokea hapo, kila mtu mwenyewe akashangaa. Twajasoma hata darasa la kwanza na mwibia mtu mwenye degree. Hapa ndo Dar es Salaam. Wote mna matatizo hapa, mlionizunguka hapa. Matatizo makubwa. Wengi mmerogwa, nitamdondosha mchawi hapa na wachawi wote leo watakimbia katika eneo hili. Hey. Yaani wewe unapigwa sawa, wewe unapigwa maneno tu. Yaani wewe kwa sababu hapa utaona mwenyewe mambo yatakavyoharibika hapa. Namtoa mtu mshipa akiletea masiara hapa. Kuna watu wana kijino pembe hivi. Hapo hatari hapo. Kitaka kunipata unaweza kupiga namba ya simu 0787486988. Hapo wenzako za kipindi hiko ndo tulikuwa sisi tunafanya mambo yetu. Hiyo 92 hiyo. Sio mtu ajisikie mimi nilikuwa mkabaji. Sio mimi nilikuwa watu hatujakaba, watu wanatumia maneno. Sasa wewe maneno umepata bahati. Ulikuwa unasinzia sio Kinondoni namna hii unasinzia hivi. Sasa hivi unatamba, unapata bahati unaanza kutoka na watu waliokusaidia. Ndio ujinga maskini. Maskini bora wewe maskini tu. Wewe Diamond achana nao, wao wamekwambia watakuja kuzalisha hawa. Hawa hapa sema cha maskini mwache wewe maskini. YouTube Diwani Media kwa herufi ndogo.